Baraka,
Shemeji.
mambo?
Safi, habari yako?
Salama mzima?
Salama kabisa, sijui wewe.
Niko poa.
Na mimi naona uko poa.
Baraka, kikweli naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako. Asante sana kwa kunitetea, kwa kunipambania. Binafsi yangu nashukuru sana zaidi ya sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sikuchukulii kama mtu wowote wa tofauti mwingine. Yaani nakuchukulia kama dada yangu. Alafu kikubwa zaidi tumetoka sehemu hii moja, mtaa mmoja, mkoa mmoja, wilaya moja.
Moja.
Nawezaje kukukataa? Kwa hiyo tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi, na ndio maana niliweza kulibeba kama lilivyo na kuweza kufika eneo la tukio niweze kulisolve.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa hilo.
Sawa.
Haya, nadhani uko na ratiba zako na mimi niko na ratiba zangu, kwa sababu unajua kabisa kila unapokutana na mimi time ndio kila kitu kwa upande wangu, masaa ndio kila kitu kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi ni mpera mpera mpera.
Mpera.
Nikuache.
Ah, sawa.
Huyu kaka ni smart sana na anafaa kabisa kuwa mume. Hivi kwa nini ba mdogo hajamuona huyu?
Hebu ndugu zangu naombeni mniambie. Unaona mnacheza sana na muda. Tumeahidiana tunakutana saa ngapi hapa?
Unajua Baraka,
Shemeji. Asante.
asante shemeji.
Asante. Jamani, mbona hatujakamilika? Gray yuko wapi?
Gray. Mi Gray sina taarifa naye. Labda mwenzangu.
Baraka. Gray alichoniambia kwamba hatuweza kuhudhuria.
Kwa nini asiweze kuhudhuria wakati tumepanga tutakutana hapa mapema na tutaweza kujadili kwa pamoja?
Sijajua ratiba zake lakini.
Lakini mbona hakuna kilichoharibika? Eh? Sisi tupo wengi hapa tunaweza tukafanya afu yetu tukamfikishia.
Una uhakika litakaa sawa kwa upande wake?
Bwana, kwenye wengi bwana wapi? Yule ni mtu mmoja, sisi taarifa tutampa.
Sawa, tunaweza tukaendelea. Sasa kitu ninachokiona ambacho sisi tunatakiwa tuwe makini sana na ile sehemu, nadhani mnaijua, ina ulinzi, ina kila kitu. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini, tuwe waangalifu. Na Bigi sijui awe na nafasi gani.
Mimi kuna kitu nakiona hapa. Huyu Bigi ndio tumpe madaraka yote. Ushaelewa? Alafu Gray tunamkabidhi kazi. Jambo linakuwa fresh. Kinachotakiwa hapa ni umakini na sio kitu kingine chochote. Sio, umeelewa? Eh. Au Bigi upende ya maisha mazuri.
Da. Muona mbali sana. Mimi naona fresh kabisa. Au unasemaje kiongozi?
Kwa upande wangu mimi liko sawa, na ndio maana tumeweza kukusanyika hapa ili tuweze kulifanikisha hili jambo, kwa sababu hakuna mtu anayependa maisha haya ambayo tunaishi. Kila mtu anapenda maisha mazuri, na huu mchongo ni mchongo wa kweli, sio wa kawaida kawaida. Kwa hiyo tukipiga ili pa, mbona tunacheka kizungu?
Tajiri wapo.
Unajua kwanza Bigi yao unapenda maisha mazuri.
Kaka. Pesa tuna kazi nazo ndugu yangu.
Sasa hii kazi inatakiwa tuifanye kwa uangalifu. Na afu hii kazi ni ya pamoja. Hii kazi ya kwako wewe, ya kwako wewe, ya kwangu mimi, ya Gray pia. Umeelewana sijui?
Hilo mimi naona linaweza likawa zuri sana kwetu, lakini tukiwa na moyo mmoja, moyo wa kwenda mbele, sio wa kurudi nyuma, si ndio?
Sio.
Tuko pamoja jamani?
Basi hii imeisha.
Wangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Unajua nini? Na enjoy nikiwa na wewe mume wangu.
Hata mimi pia na enjoy sana napokuwa na wewe.
Nakupenda.
Nakupenda sana. Sara, acha hicho. Tupumzike.
Sawa, tupumzike.
Okay. Unanielewa lakini?
Mume wangu, mi nataka.
Najua unataka. Nipe muda wa kupumzika basi.
Mwanzo nimezidiwa kidogo tu.
Sala. Nini?
Nataka haki yangu.
Nataka haki yako. Takupa. Tupumzike. Na vitu kichwani nawaza. Naomba nipumzike. Sala. Na vitu kichwani. Niache. Mbona unajua kulala eh? Yaani mimi kila siku nakuwa natwanga tu. Natwanga tu. Kisamvu chenyewe nachokitwanga faida yake siioni. Kweli? Unataka haki yako. Ungekuwa unataka haki yako wewe. Na mimi si ungenipa haki yangu hata kuniletea mtoto humu ndani.
Baraka mume wangu,
Nakusikiliza mke wangu.
mimi nimefuatilia sana vitu vya mtoto. Mtoto shule inaendelea vizuri, inaendelea vizuri sana,
Jambo jema kwetu hilo.
na shule amekuwa mtu wa pili.
Wow.
Yaani sio Bahati yule, Bahati ni wa kisasa na anapambana sana, anasoma mno.
Hilo kwa upande wetu limekaa vizuri, lakini pia naomba nikwambie kitu kimoja kutoka kwa Bahati Baraka. Sijui nisemeje, lakini yule mtoto ana akili sana. Hata nikiwa napita mitaani nakutana na walimu wake, wananiambia mtoto wako ana akili, ana akili, ana akili. Lakini yote ile kwa sababu ya mimi. Amelisi kwangu kiukweli.
Asiye tu amehisi kwangu.
Nimefuatilia kwenu, mamangu mkwe anachoniambia. Anasema ulikuwa bogazi mmoja mkubwa sana shuleni kwenu. Fuatilia kwetu sasa uone. Uone mimi ni nani mwamba. Na ndio maana nimefika hapa.
Lakini mume wangu, hivi masuala yako ya kazi
Nilijua tu utaniambia hicho kitu. Kiukweli masuala yangu ya kazi naweza kusema mazuri, upande mwingine mabaya. Kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaenda upande upande. Lakini vikikaa sawa, huo ni moto wa petroli.
nataka tu sawa.
Kwa dua zako na za mtoto wangu, naamini zitakaa sawa. Niambie mke. Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia lakini unashindwa?
Amna, alafu kuhusu masuala ya gari unaosema, mi nawaza ni mtoto Yaani mambo ya mtoto kusoma kwenye elimu yake.
Nilijua tu hicho, kwa sababu nilitambua mke wangu una akili sana, na ndio maana kwenye upande wa gari hiyo niliweka kama chombeza tu, lakini umekataa.
Nakupenda sana mume wangu.
Hilo mimi nalifahamu, nami pia nakupenda mke wangu.
Nikutakia usiku mwema.
We, usiku mwema gani? Usiku mwema gani? Nisikilize mke wangu, mimi ndo nilitakiwa nikutakie wewe usiku mwema, sawa? Kwa hiyo nisingependa kuona ukafumba macho yako kabla ya mimi kufumba macho yangu, au kufumba mimi macho yangu kabla ya wewe kufumba macho yako. Kwa hiyo naomba tufumbe wote baby.
Baraka. Vipi?
Safi dada, mimi niko poa, sijui wewe.
Uko poa? Baraka umependeza. Unawaka.
Kawaida yangu.
Vipi, mbona kama hauko poa?
Sio kweli dada, niko poa kabisa.
Baraka, nakujua vizuri tu. Tumetoka kijiji kimoja. Tumekutana hapa mjini. Kwa hiyo nakujua vizuri tu. Una shida gani?
Sasa dada Sala, siku zote ambavyo unavyonijua mimi na leo kuna utofauti gani?
Mkubwa sana.
Hapana.
Basi sawa, kama uko poa naomba unikumbatie. Naomba unikumbatie. Si uko poa?
Sawa dada, naomba nikuache.
Ndugu watazamaji wetu wa UStar TV, hivi sasa ni majira ya saa 2 kamili asubuhi. Ni muda wa kipindi chako pendwa cha yaliyojiri ndani ya masaa 20.
Mume wangu, hebu angalia hii. Angalia ilivyokuwa. Baraka, una nini? Mimi nakuita alafu uko kimya, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Una shida gani?
Hapana, niko sawa.
Mbona kama hauko sawa lakini?
Kuna mambo ya hapa na pale tu yameingiliana kwenye kichwa changu.
Mambo gani?
Ni mambo ya kawaida tu ya kazi zetu.
Angalia wa Instagram. Yaani hawana ni, yaani sijui wapoje.
Mke wangu, naomba niletee maji.
Maji.
Play by TF card. FM mode.
Aha, Tajiri. Ah. Wacha bwana, vipi bwana?
Kama kawa.
Kwema ndugu yangu.
Fresh.
Ah, karibu bwana. Ila sasa una haraka nini ndugu yangu bwana?
Nataka vocha.
Dakika moja. 1 minute. 1 minute. Unajua bwana ya mambo bwana lazima tushirikiane. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, pale ofisini kwenu pale ndio jambo limetokea. Na kila siku nasikiliza hapa redio, naona kabisa mambo yashakuwa mabaya. Kwa hiyo hivi hujui chochote pale?
Mbona kama unanizungusha hivi?
Sio kama nakuzungusha. Pale unapofanya wewe kazi kumetokea mauaji. Na wewe ndio unafanya kazi pale pale. Kwa hiyo najua kivyovyote wewe utakuwa unajua. Labda uamue tu kunificha kwamba kusema hutaki, lakini najua kabisa utakuwa unajua.
Ni kweli haya mambo yalitokea.
Oh.
Lakini mimi sijui chochote kwa sababu pale ofisini tunakuwa tunapishana. Unajua tunaingia shift. Kwa hiyo wakati imetokea hilo tatizo mimi sikuwepo. Kwa hiyo silijui lolote ndio linaloendelea.
Kwa wakati inatokea tatizo wewe haupo na hujasikia pale, kwa sababu kama wewe haupo, si wengine wapo. Wewe haupo, sawa, wewe haupo. Wengine wapo, ina maana hawajakwambia kitu. Kwa sababu unajua haya mambo yashakuwa, hii kesi ishakuwa kubwa. Na kwa jinsi ninavyosikia hapa, kesi imekuwa kubwa sana. Yaani hii mdhamini kaekwa ndani, aleta chai kawa mshtakiwa. Mambo yashakuwa magumu haya. Kwa hiyo lazima hii tuulizie tujue, maana naona kuna watu hapa watapotea hapa. Yaani hapa naona kabisa kuna watu hapa watapotea.
Naomba unisikilize sawa? Mimi shida yangu ni vocha.
Haina shida. Kwa hiyo kaka, ile ile au leo unabadilika kidogo?
Vocha yangu mimi ni ile ile.
Leo unabadilisha au ile ile?
Ile ile ndugu yangu.
Ubadiliki kaka. Kila siku umo umo tu.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema. Tukizunguka, mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema. Tukizunguka, mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.